Wa vyama.
Kabla ya kumove kwenda kwenye hili game katika Power Breakfast, namalizia na hii moja kutoka kwa au kupitia 15385 Kipanya Tulia. Raphael Edson, mkazi wa Mafinga Iringa, anasema anataka kujua kutoka kwa Profesa Lipumba ni kwa nini vyama vya siasa vingi vya upinzani hususan vya Afrika vimekuwa vikiungana tu kabla ya, yani siku chache kabla ya uchaguzi, yani mfano akataja NCCR Mageuzi, na sio baada ya uchaguzi, na ni kwa nini hivyo vyama vimekuwa vikivunjika baada ya uchaguzi kumalizika, yani havidumu kama vya Marekani na Uingereza. Je, huoni kama huku kuunda na kusoma muungano kuna wachanganya imani wananchi kwa vyama vyao au vyama vyenu?
Nimuongezee na hili hapa
Sawa, kama inaendana.
Naam,
Fatih Abubakar anasema yaliyomfanya ajiuzulu yameisha mpaka alazimishe kurudi. Anasema Maalim Seif bado yupo. Sawa, anasema tunayo clip ya Lipumba anamsafisha Lowassa huyo huyo. Wanasema watu wana clip kwa mujibu wa message zinazoingia.
naam, naam,
Haya, yazungumzia hayo mawili.
naam. Tuanze na hilo la mwisho hilo. Clip inayozungumziwa ni jambo la msingi tu. Nilikuwa nasema kwamba rushwa na ufisadi, kupambana na rushwa na ufisadi lazima upambane na mfumo, sio kupambana na mtu binafsi. Sasa hilo ni ukweli mpaka hivi sasa. Hata katika shughuli za Rais Magufuli kila saa nasisitiza kwamba hili asilione kama ni swala yeye tu la kulisimamia, ni swala la kujenga mfumo wa uwajibikaji. Hivyo ndivyo tunavyoweza kupambana na rushwa. Hilo ndilo lilokuwa nalizungumza. Sasa kulizungumza hilo sio maana yake kwamba unamsafisha Lowassa, unaeleza ukweli kwamba ikiwa unahitaji kupambana na rushwa lazima ujenge mfumo wa uwajibikaji, usilione hili swala la mtu mmoja mmoja.
Kuna tuhuma zozote ambazo mpaka sasa hivi zimefanya huyo aonekane ni ana makosa? Yaani kuna uthibitisho wote
Uthibitisho
wa kwamba hicho licho kama yani kuonyesha kwamba Lowassa ana makosa apelekwe mahakamani?
hilo ni swala la watu wa kwenye mahakama kuweza kufanya maamuzi.
Kwa hiyo inawezekana hana tatizo.
Kwa tatizo analo kwamba hata mwalimu alizungumza kwamba kijana huyu ana mali ambazo hazielezeki kwa kazi anayoifanya, kwa kipato anachokifanya. Sasa kama mwalimu alilizungumza hili, sasa mimi ndawezaje kumsafisha katika hilo?
Profesa, nitakuwa na swali
Nani?
Subiri, subiri,
dogo dogo dogo,
Siza, subiri.
subiri ajibu lile la kwanza.
dogo sana. Na swali atayaunganisha kwa sababu ni swala
Hapana, subiri
Siza, mimi ni
dogo.
Sita, subiri,
chifu wewe.
Jamani
Siza, kweli kuna maswali mimi niliingilia tutamchanganya.
mwache ajibu kwanza
Swali la vyama ni
La kwanza
la vyama.
swala la msingi, ni swala la msingi kwamba sisi kama viongozi maswala ya kuweza kufanya muungano lazima tuweze kuyafanya mapema zaidi. Lakini pia sheria ya vyama vya siasa iweze kurekebishwa, iweze kuruhusu kwa urahisi zaidi kuweza kuunganisha vyama, kwa sababu hivi sasa ukiunganisha chama inabidi kile chama kipya ukisajili, na huwezi ukawa mwanachama wa vyama viwili. Kwa hiyo kile chama kipya kisajiliwe, kikubaliwe, ndio mnaweza mkaingia. Kwa hivi sasa ukisema tu kwamba nataka kuunganisha Ukawa, tuseme CUF na Chadema, huwezi mkakaa mkaunganisha ikakubaliwa mkakisajili. Lazima muanze process, mchakato wa kukisajili kama chama kipya. Kwa hiyo sheria ya vyama vya siasa pia imeweka mazingira ya kufanya kuunganisha vyama kuwe ni kugumu sana, kwamba CCM ilijihami kwa kuweka sheria ambayo haitakuwa rahisi kwa vyama vya siasa kuweza kuunganishwa, kwa sababu lazima vijisajili upya, na mnaweza mkakosa usajili wa hicho chama kipya. Kwa hiyo mkavunja vile vyama vyenu na chama kipya kikakosa usajili. Lakini ni lazima viongozi tuweze kujua hiyo hali na tuanze mapema, kama alivyozungumza muulizaji pale kwamba yuko sahihi kwamba msianze tu kabla ya uchaguzi, mnaenda pale tunawachanganya, vinavunjika, tunawachanganya wananchi.
Eh, Raphael, na baada ya hapo vinavunjika. Siza, maliza na swali lako kabla ya Edgar kurudia.
No, mimi nilikuwa natamani sana kujua kwa profesa kama katiba ya CUF ina ukomo wa uongozi kwenye nafasi ya uwenyekiti, kwa sababu nadhani umekuwa mwenyekiti wa CUF tangu mwaka 95. Kuna 99.
99. Naam.
Kuna ukomo wa uwenyekiti na ni miaka mingapi?
Naam. Katiba zetu, katiba ya vyama haina ukomo. Kwa hiyo unaweza kuwa mwenyekiti au katibu mkuu kwa muda mrefu.
wa maisha.
Na ni muhimu Katika vyama hivi vya siasa na vyama vyetu hivi
Hilo ni sawa.
ni sawa. Kwa nini nasema ni sawa? Kwa sababu mifumo yetu si ya kidemokrasia vizuri sana katika nchi. Kwa hiyo namna ya kuweza kuiangusha chama tawala inachukua muda mrefu, inachukua uzoefu mkubwa. Ukisema uweke ukomo kama vile katiba ya nchi kwenye urais wa tuseme temu mbili, mtu katika miaka 10 kujenga chama na kuweza kukifanya chama kiwe cha kuweza kupambana na chama dola kilichoko madarakani, unaweza kuwa ni muda mfupi sana. Nikupe mfano, Abdoulaye Wade, rais wa Senegal, ameanza kugombea urais 1975, akaja kuibuka na ushindi mwaka 2000.
Senegal, Kinachoondoa chama tawala ni mtu ama chama?
Ni chama, lakini chama kinahitaji uongozi. Uongozi ambaye kiongozi ambaye anakubalika, analeta mvuto, analeta msisimko ndani ya chama.
Kwa hiyo anabidi ajengwe mfalme
Kwa hiyo hajengwi mfalme. Mkijenga mfalme ndio hamwezi mkapata kura, kwa sababu watu hawapendi kuchagua sultani. Wanapenda kuchagua mtu ambaye akifanya makosa waweze kumwajibisha.
Kwa hiyo hujawahi kufikiri kwamba kwa kipindi chote hicho kuna mtu ambaye labda anaweza akashika nafasi ya uwenyekiti kwa CUF badala yako?
Oh, nimefikiria sana na nimewapa hata fursa, hata wakati tukiwa na matatizo kama nilivyokueleza.
na akaweza.
Nimemwendea Mheshimiwa Warioba kuweza kuzungumza naye kama ni mtu ambaye anaweza kuwa mgombea hata mwaka 2005, kwa sababu ya kutazama kwamba namna gani tunaweza tukajenga muungano wetu na kuimarisha. Nilidhani kwamba Dr. Salim Ahmed Salim angefaa sana kuwa mgombea wa CCM. Alipotemwa, mimi nilimwendea pia kwenda kuzungumza naye, kumweleza katika misingi ya kujenga muungano. Je, anaweza kugombea urais kupitia chama cha CUF? Akasema mimi ni mwana CCM, siwezi kuingia chama cha CUF. Lakini nilikuwa najaribu kutazama kwamba maslahi ya kitaifa tunaweza kuyaimarisha kwa namna gani. Kwa hiyo siko katika chama kusema nang'ang'ania madaraka, nipo kwa kujua kwamba nchi yetu hii inahitaji muungano wetu kuimarisha, na vyama vya siasa viwe ni vyama vya pande zote mbili za muungano. Hatuwezi kuimarisha muungano ikiwa tuna vyama vya siasa ambavyo viko upande mmoja wa muungano.